Bana, mambo vipi? Na kusalimia, jina langu naitwa Cisco Mwamba kweli kweli, kutokea pale kwenye milima Uluguru, Morogoro mji kasoro bahari. Nimekuja hapa baada ya kusikia stori nyingi kweli kweli zinaenezwa kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia tumepata taarifa nyingi kutokea kwa waandishi na wachambuzi mbalimbali juu ya mwamba Azizi Andabwile kwamba anaidai klabu ya Yanga. Wewe ulisikia wapi? Unatoa hizo taarifa wakati wanakubaliana kwenye mkataba, ulikuwepo?
Ulikuwepo?
Unanielewa?
Irudie kwa herufi kubwa hiyo wakati
Wanakubaliana kwenye mikataba yao Young Africans na Azizi Andabwile, wewe ulikuwepo?
na Azizi Andam. Wewe
Yaani hii usichukulie poa poa, nisikilize.
sawa sawa kwamba walisema itakiwa apewe hela yake Agosti 30, mwezi wa 8 tarehe 30 ikapita blush.
Agosti mwezi wa ngapi manake? Mwezi wa 8 tarehe 30. Unanipata uzuri? Ikapita brush.
Na tarehe 30 mwezi wa 9 ikapita blush. Tarehe 30 mwezi wa 10 ikapita blush.
Ndio mwezi wa 10 ikapita brush.
Wewe ulikuwepo?
Unanipata vizuri?
Yaani mtu unakuja na maelezo mengi, ulikuwepo?
Kuna mtu anaandika ese kwa taarifa ambazo amesikia tu mwenzie ameposti, na hizi taarifa watu siku hizi wanapeana, baadaye wanakuja kuzikana. Sasa nakupa hii na mtazamaji sikie hii.
Ndio.
Muda si mrefu kutokea sasa, nami si niite mnabii, si mtume na nabii, nijiite mtume na nabii Cisco.
Ndio. Kabisa.
Huu ni mpango wa kuichafua klabu ya Yanga, na muda mchache kutokea sasa wachambuzi na vyombo vya habari ambavyo vinaripoti taarifa hii ya kwamba Yanga inadaiwa na Andabwile wataanza kuposti taarifa ya kwamba amelipwa.
Ndio. Ndio. Wanalizana.
Unanipata uzuri?
Ndio.
Watabadilisha maneno, watasema amelipwa, na waliripoti kwamba kuna kesi iko TFF inatakiwa isikilizwe tarehe 13, watabadilisha itasikilizwa kwa sababu Andabwile amelipwa.
Ndio. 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 Andabwile amelipwa.
Nisikilize hii inayokuambia sasa.
Ndio.
Taarifa za kuaminika,
Ndio.
Andabwile pamoja na Yanga hawadaiani chochote.
Ndio. Ndio. Safi kabisa.
Unanipata uzuri eh?
Na kupata uzuri.
Taarifa za kuaminika zinasema Andabwile na Yanga hawadaiani,
Chochote.
ogopa matapeli. Young Africans na Andabwile hawadaiani.
Safi.
Sasa karibu tukujuze kwa undani zaidi taarifa hizi zikiwa zinapewa nguvu kubwa mno na Bati Quality, kampuni bora mno ya Kitanzania inayozalisha na kusambaza bati aina zote.
Ndio.
Ziko za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, na zile pia zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia unapata misumari pamoja na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni ya muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Steven Mapunda, uko vizuri?
Yes, mimi niko vizuri.
Ile ilikuwa ni introduction. Ni introduction eh?
Yeah, of course. Yeah, ni introduction, wanasema muhtasari kabla ya habari.
Kabla ya habari bana, tuingie kwenye hili.
Yeah.
Unafikiri kwa nini propaganda zimekuwa nyingi? Kwa sababu ukweli ni kwamba Yanga haidaiwi. Unanipata uzuri eh? Yanga haidaiwi na ya Azizi Andabwile haidai Yanga chochote hivi tunavyozungumza.
Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa. Ni kweli kabisa.
Ndio.
Kuna kaka yangu mmoja nimemsikia alikuwa anajaribu kuzungumzia kusema kwamba kuna waandishi wa habari pamoja na wachambuzi wa soka.
Wachambuzi yeah.
Yes, ni waandishi wa habari wazuri, wachambuzi wa soka wazuri, lakini tasnia hii waandishi wa habari wengi na wachambuzi wengi hali zao za kiuchumi si shwari, yaani uchumi wao haujakuwa stable, na hiki ndicho kinapelekea kuwa rahisi kuweza kutumika.
Yeah.
Na hii mara kadhaa inajitokeza pale ambapo Yanga linapokuwa jambo linawahusu wao, waandishi wa habari wengi pamoja na wachambuzi wengi wanalivalia njuga katika hali ya kutaka kama kuchafua labda taasisi au kuweza kuweka mushkeli. Kuna wengine wanajiuliza maswali mengi, inakuwaje Yanga anakuwa bingwa mara 4 mfululizo? Inakuwaje Yanga anakuwa na mafanikio ndani ya miaka 5, anakuwa na mafanikio makubwa? Inakuwaje Yanga ndani ya miaka 3 anapanda viwango vya CAF hadi kufikia katika top 10? Inakuwaje? Kwa hiyo kuna mtu mwingine anajaribu kuangalia namna gani anaweza akashiriki kuweza kuishusha Dar es Salaam Young Africa. Kwa hiyo watu kama hao huwa wanatumika vibaya na ambao wanakuja kuichafua image ya Young African. Kwa hiyo hiyo pia ni moja ya kitu ambacho kimeweza kujitokeza.
Yeah.
Kuhusu issue ya Azizi Andabwile, ni kweli kwamba walikuwa wamekubaliana kuweza kuongeza mkataba Na alipokuwa ameingia awamu hii kwenda kurenew mkataba, signing fee yake walikuwa wanasema kwamba atakwenda kuwekewa tarehe 30 mwezi Agosti. Na mkataba mara nyingi huwa na taswira mbili. Inawezekana bwana Cisco nikaingia mkataba na wewe, sawa, tukasaini mkataba, lakini tukasema mkataba wetu tunasaini mkataba leo, lakini tuseme mkataba wetu utaanza mwezi ujao au utaanza siku fulani.
Yeah. Leo tukasema utaanza mwezi ujao. Yes. Yeah.
Hicho ni kitu ambacho ni cha kawaida kabisa. Na Azizi Andambwile ni mali ya Yanga, na Azizi Andambwile ameendelea kuitumikia Yanga.
Mm. Okay. Yeah.
Azizi Andambwile bado katika zile bonus za wachezaji, bado katika kambi za wachezaji, bado anahusika na Young African.
Mm. Okay.
Inakuwaje leo hii utoke hadharani kwenda kutoa image ya namna kama hiyo?
Mm.
Na hiki ambacho watu hawakijui, na wewe pia nataka nikupasie hilo jambo uweze kulifahamu.
Yeah.
Mameneja wengi wa wachezaji wazawa kwa hapa Tanzania huwa wanawapandikiza chuki wachezaji wazawa kuweza kuuchukia uongozi wa timu hizi mbili za Simba na Yanga.
Yeah. Mm. Okay. Very sure.
Yaani wanapandikiza chuki kwa sababu gani?
Very sure.
Wanajiona kwamba wachezaji wao mara nyingi sana wanapokuwa wanapata mileage wao kwenda kimataifa, so wanakosa vigezo, wanashindwa kuwasimamia.
Yeah. Mm.
Kwa ili kuweza kuendelea kuwasimamia ni kuweka mtafaruku na vilabu vyao ili waendelee kuwashikilia. Kwa sababu leo hii angalia wachezaji kadhaa ambao walikuwa wakisimamiwa na baadhi ya mameneja wa hapa, lakini imekuwa nje hapo.
Yes. Mm. Yeah.
Nenda kwa Faridi Musa Maliki, alikuwa akisimamiwa na Jemedari Saidi.
Mm. Mm.
Nenda kwa Metacha Mnata, umeona?
Metacha pia Mnata alikuwa hivyo hivyo.
Nenda kwa Aishi Salum Manula, umeona?
Aishi Salum Manula vivyo hivyo.
Kwa hiyo unaona kabisa kuna baadhi ya propaganda wao zinatengenezwa ili kuweza kutengeneza umbali kati ya wachezaji na vilabu vyao, ili kuweza kuwafanya hata kama mkiondoka nyinyi mtaendelea kuwa wachezaji, mtaendelea kulipwa, mtaendelea kupata fedha.
Mm. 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 Yeah. Yeah.
Kwa hiyo mkikaa kwenye klabu kama hizi, kwetu sisi inakuwa ni threat, kwa sababu huko ninakoelekea itakuja kuleta shida.
Mm. Mm.
Nenda kwa Clement Mzize kwa sasa.
Mm.
Tumeona hapa kulikuwa na mvutano, huyu msimamizi anataka angalie maslahi kwa upande hii, klabu inaangalia maslahi kwa upande huu, mchezaji anaangalia maslahi kwa upande huu.
Yeah.
Kwa hiyo katika hali kama hiyo, mara nyingi sana mameneja wamekuwa wakitengeneza propaganda za namna hiyo ili kuweza kuweka mtafaruku.
Mm. Yeah.
Wewe utakubaliana na mimi kwamba Azizi Andambwile toka afike Romain Folz amekuwa na kiwango bora sana na ameanza kuimbwa sasa na hata kuweza kuhusishwa kwenye timu ya taifa ambapo hawakuhusishwa kwa muda mrefu, kwa sasa hivi ameanza kuhusishwa.
Yes. Very sure.
Maana yake nini?
Kabisa.
Kwamba performance yake imekuwa bora kweli kweli. Kwa hiyo sasa wasiwasi wao ni kwamba kwa performance hii yatakuja kutokea kama iliyotokea kwa wachezaji wengine.
Mm.
Ili kuweza kuepusha hilo, wewe Azizi ukitoka hapa ukienda Namungo unacheza, ukitoka hapo ukienda Singida Black Star leo utacheza, ukitoka hapo ukienda Kagera Sugar utacheza tena first 11.
Yeah. Mm. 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 Yeah.
Kwa nini uendelee kung'ang'ania hapo? Mbeya City imerudi ligi kuu, ukitoka hapo unaenda Mbeya City unacheza. Kwa hiyo wanajaribu kutengeneza mazingira ya kwamba wao waendelee kuwa na mchezaji ili kuweza kumgombanisha na waajiri wake wa sasa.
Ndio, na tukuulize wewe unatufuatilia na kututazama nyakati hizi, yako maswali mengi na mazuri kweli kweli ambayo unaweza ukajiuliza. Sasa maswali ni kwamba je, wachezaji ambao wako Yanga wote ni wazawa? Jibu ni hapana. Wako wachezaji wengi kutoka nje ardhi ya Tanzania, mbona hawadai wao kama wanavyodai wachezaji wetu wa ndani ardhi ya Tanzania? Jibu napata kuona kwamba kuna nyakati wasimamizi wa wachezaji wetu wa ndani wanawapitisha kwenye njia zisizofaa. Na ishu kama ya Andambwile, atazama, unaambiwa kwamba mchezaji hajalipwa baada ya imepita muda gani? Miezi miwili. Hata kwenye utaratibu wa kazi ni mambo ya kawaida, lakini si kweli hiyo miezi miwili kama imepita, mpaka tunapozungumza Andambwile amelipwa fedha zake zote. Na kama unabisha, sio amesema kuna kesi kesho tarehe 13, utaona kama kutakuwa na kesi ama itakuwa hakuna. Kwa hiyo hizi ni propaganda ambazo kwa namna moja ama nyingine pia zinaharibu mpira wetu. Mwisho wa siku mnanichosha mimi mjukuu wa Clemence Mwandambwa. Nachoka ujue na haya mambo.
Unachoka sana.
Yaani kila siku kuanza kutoa ufafanuzi wa mambo ambayo yanaeleweka.
Yanaeleweka kirahisi kabisa. Ya timu ina thamani ya zaidi ya bilioni 100, alafu signing fee ya Azizi Andambwile iweze kuwa shida.
Mia. Hiyo ni ngumu. Mimi nafikiri ni sasa wasaa mzuri wa wachezaji kuchagua watu sahihi kwa ajili ya kuwasimamia na kuhakikisha kwamba wanapata maslahi yao.
Ya, ni kitu tosha. Of course. Kabisa.
Mimi nafikiri tumalizie hapa, watu watakuwa wametuelewa vizuri mno.
Kabisa kabisa.
Bana, jina langu naitwa Cisco. Nguvu kubwa hapa tulikuwa tunapewa na Bati Quality, kampuni bora ya Kitanzania Inayozalisha na kusambaza bati aina zote za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae na zile zenye matilio ya chenga chenga, zinapatikana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani. Ukinunua mabati pia unapata misumari na usafiri bure popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania. Waranti yake ni muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Bati zetu hazipauki wala hazishiki kutu. Fika kiwandani ili tuweze kukuhudumia. Bati Quality tunasema wewe jenga tu. Ikifika wakati wa kuwezeka tuachie sisi. Itoshe kusema nyuma ya kamera yuko mwamba kweli kweli kutokea pale Mwanza. Yeye hataki kuitwa Ngosha wala Msukuma, lakini muite tu Mshamba kutokea Mwanza. Si mwingine ni Michael Royce akishirikiana na mzee wa protocol, mzee wetu Miovela. Kwa heri.